Hey guys, mambo vipi? I hope wote mko poa, wazima, nami pia kwa upande wangu sijambo. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmeendelea kunifuatilia na kusubscribe pia kulike video zangu na kuuliza maswali hapo. Endelea kucomment, uulize chochote ambacho unataka kufahamu kupitia chaneli hii kuhusu mambo ya kazi, watu wanasafiri vipi, wanapataje kazi. Endelea kuuliza maswali na utafafanuliwa zaidi na zaidi. Kuna maswali ambayo nimepata mengi mengi ambayo yanahusu kwa wale ambao wapo tayari ughaibuni. Wameuliza maswali kuhusu, kamera yangu ina mwanga mkali lakini usijali. Wameuliza kuhusu vipimo kwa wale ambao tayari wapo kazini. Sasa wanauliza, je, mimi nataka kurudi Tanzania, mkataba wangu umeisha, nataka nirudi nyumbani na nimeambiwa au nimesikia kuna vipimo vya 350,000 Tanzania ili niweze kupata visa. Je, kwangu mimi ambaye naenda likizo vinanihusu? Nisikilize kwa makini hapo. Kwako wewe ambaye unarudi likizo, umeshamaliza muda wako au hujamaliza muda wako, lakini umeambiwa na bosi nenda kasalimie, ukakae labda mwezi huu mmoja, kabla haijaisha ile kadi yako unatakiwa urudi. Kwa mfano labda una mwaka na miezi kumi kama sikosei. Kwa hiyo una miezi miwili hapo ambayo imebaki ili ile kadi yako iishe uweze kurenew tena. Wengi wao mabosi wana kawaida kumwambia mfanyakazi nenda kaone familia. Ukisha kuiona familia utarudi, sijui nikae hivi ndo taziba vizuri mwanga. Mwanga upo mgongoni huku ndio maana inasumbua. Unaambiwa nenda kaone familia, alafu baada ya hiyo miezi miwili, yani urudi kabla ya mwezi mmoja kuisha, ili tuje tukufanyie kadi mpya au bataka mpya au mkataba mpya. Nisikilizeni vizuri kwa nyinyi ambao mpo kazini tayari mnataka kujua kuhusu hivi vipimo. Vipimo hivi kwako wewe ambaye unakuja likizo na utatumia ile ile kadi yako au ile ile bataka yako au kile kile kitambulisho chako cha kazi cha mwanzo, utakaa likizo mwezi mmoja na unaondoka tena kutumia kitambulisho kile kile. Hakikisha unakuwa na mkataba. Huo ndio utakusaidia kupita airport. Hakikisha unao mkataba. Ila huwezi kuhitajika kufanya tena vipimo kwa sababu tayari wewe una ile bataka ambayo ndio visa yako ulishafanya zamani. Kwa hiyo tayari una visa ya ile nchi, au ni Dubai au Omani, tayari wewe una visa. Kwa hiyo huhitajiki visa nyingine na wala huhitaji vipimo. Wewe unachohitajia ni mkataba uwe nao, ambavyo utaunganisha bataka yako, utaunganisha mkataba wako, utaunganisha tiketi yako na pasipoti yako, utaingia kwenye ndege, unaondoka unarudi kazini. Ila kama umeshamaliza miaka yako miwili, unarudi nyumbani likizo. Umefika nyumbani likizo, bosi anasema sasa tunakufanyia visa ili urudi tena. Unahitaji kufanya vipimo ili bosi aweze kukupatia visa upya nyingine. Ni bosi yule yule. Umerudi likizo nyumbani, imeisha bataka yako, unahitaji ufanye tena vipimo ili yule bosi akutolee visa. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anaona mimi naenda nyumbani muda wangu umeisha, ila nitarudi hapa hapa, afahamu kuwa vipimo vinamhusu, anatakiwa apimwe vipimo hivyo vya 350,000. Niliwaambia juzi kwenye video iliyopita kwamba hata kama wewe umeingia kwa visa ya bila hivi vipimo ambavyo nakwambia, ilo sitaki kuliingilia sana kuchambua kuwa ulipataje visa, ilikuwaje kuwaje, siingii huko, lakini ufahamu kuwa kuna hii ratiba ya kufanya vipimo. Alafu pia kuna mmoja alicomment alisema gharama wanatoaga mabosi. Ni mara nyingi sana nimekuwa nikiongea hichi kitu kuambia jamani, ukiona wewe ulitolewa usitangaze kuwa wanatoaga mabosi afu kuta mtu mwingine hatolewi, atajiuliza mbona niliambiwa mabosi wanatoaga gharama zote, mbona mimi sitolewi? Hiyo inatokezea tu kwa yule bosi ambaye wewe umeenda. Na pengine Wewe hujui yule agent aliyokupeleka alipatana naye vipi yule bosi, mpaka wewe hukulipa gharama, mpaka wewe umefika kazini hujadaiwa gharama yoyote. Hayo yote ufahamu kuwa hujui walipatana vipi na yule agent aliyokupeleka. Kama walilipana wenyewe wanajua walivyofanya, lakini usitamke mkazungumza ukasema vitu vyote wanatoaga mabosi, gharama zote wanatoaga mabosi, hata hivi vipimo wanatoa mabosi. Ndugu zangu, kama ingekuwa guarantee bosi anatakiwa kulipia vipimo nchini, kuna watu wanahangaika sasa hivi wanatafuta hela ya vipimo lakini hawana. Ana pasipoti, ana kila kitu, anatafuta hela ya vipimo, hajui apate wapi. Unapeleka pasipoti yako kwa agent, unakuta imekaa mwezi, mwezi wa pili, unaona mbona sisafiri, mbona sipati kazi? Kuna gharama hapa ambayo inahitajika, huenda kuna mvutano baina ya agent na yule bosi. Kuna maagent wengine wanakushirikisha, wanakuambia kabisa kwa bwana, ili upate kazi unatakiwa ulipe gharama hii ukafanye vipimo uweze kusafiri. Kuna agent mwingine hakwambii, anakuacha tu unakaa unaona, mbona sisafiri, mbona naona sipati kazi, kuna rafiki zangu sijui wawili watatu naona wao washaondoka, mimi mbona nipo. Lakini ukweli nawaambieni, ili mambo yako yaende vizuri, yaende haraka, ni bora kujitafutia mwenyewe pesa yako. Uwe na pesa yako ya vipimo, ili hata unapoenda kwa agent una pasipoti yako mwenyewe. Unaambiwa wewe kuna vipimo vya kupima na nini na kila kitu, ukajipima gharama yako mwenyewe, unakuta tu haraka umeondoka na kazi, umeshaenda zako kazini. Lakini hii ya kusubiria mpaka nini ufanyiwe, na ushampa mtu zile picha zako za pasipoti, hujui amezituma wapi, hujui anazifanyia nini. Mwisho wa siku unajikuta hata umeblokiwa, huwezi kwenda. Uliblokiwa kwa sifa ipi? Ulifanya nini? Hujui. Kwa hiyo ndio maana nawaambieni watu, acheni kukalili. Usichukue ile kauli ya mtu anakuambia Waarabu wanalipa kila kitu. Zamani walikuwa wakifanya kweli, baada ya kuwa nchi nyingi Waarabuni hawaingii watu. Ilikuwa sana wanaingia Watanzania sana, watu kutoka Zanzibar, Tanzania tunaambiwa wa Zanzibar nini watu wa, yani ilikuwa hivyo. Lakini sasa hivi nchi nyingi zinaingia Waarabuni kufanya kazi, nchi nyingi. Yaani usikae tu hapo ukasema mimi nasubiria Mwarabu anifanyie alafu ndo niondoke. Au wewe nimeambiwa Waarabu wao wanafanya kila kitu. Au mimi natafuta kazi, sina pasipoti, sina cheti cha kuzaliwa, sina namba ya NIDA, sina sijui nini, na bado sina pesa ya kupima, nasubiria Mwarabu aje anifanyie. Ni ngumu ndugu zangu, ni ngumu. Tena ni ngumu kweli, msijidanganye. Asisimame mtu kukwambia oh, mimi nilifanyiwa kila kitu. Siku zote imekuwa kauli yangu nakwambia, bahati yangu mimi sio bahati utakayopata wewe, na bahati yako wewe sio bahati nitakayopata mimi. Mungu kila mtu amemwekea fungu lake na njia zake mwenyewe atakazopita. Kwa hiyo usione fulani alipita na mimi nataka nipite njia hii. Unatafuta kazi, tafuta vitendea kazi mwenyewe, uliza hivi vitu vinapatikana vipi, napata wapi? Una shida ya kazi, tafuta hivi vitu. Kuna watu wengine wanakuambia mimi nataka kazi, lakini hana chochote na wala hana hela yoyote. Yaani at least mtu anatafuta kazi, anasema nimeshatafuta hela nimeweka mkononi. Sasa nataka nijue hii pasipoti napataje? Napata wapi? Na nina lengo la kazi hivi, yani nina shida nataka nipate kazi. Nitafanyaje ya nini nipate hivi vitu? Unamuelewa huyu mtu kweli ana nia. Lakini mtu anatafuta kazi, sina namba ya NIDA, sina cheti cha kuzaliwa, sina pasipoti, sina hela. Yaani nilikuwa nauliza tu kwa Waarabu nasikia wanafanyaga kila kitu. Wewe ingekuwa hivyo tungekuta watu wote wamechukuliwa wameenda zao kufanya kazi. Kupenda kufanyiwa kila kitu ndio yale ambayo unakuta mtu unasafirishwa, hujui unapelekwa wapi, hujui unapelekwa nchi gani, unajikuta tu umetua. Kuna story siku moja tuliwahi kuisikia mtandaoni kwa watu ambao waliwahi kusikia. Binti anatengenezewa safari Tanzania, anajua anaenda nchi za Kiarabu. Mwisho wa siku anajikuta ameshuka sehemu hii ni wapi hapa? India. Ushafika mikononi mwa wale watu, wanasema hapa lazima ufanye kazi. Kazi gani? Kazi ambayo haieleweki, wanatakiwa kulipa gharama za watu ambazo zimekufikisha hapa. Kwa hiyo vitu kama hivi kuweni na tahadhari. Binti yoyote ambayo anatafuta kazi, uwe na tahadhari mwenyewe kuwa nani ananipeleka, vitu kanitafutia nani, nimefikaje hapa.
Nadhani mmeelewa ndugu zangu hapa wote ambao mnaangalia video. Kwa wale wote ambao ni mara yako ya kwanza kuangalia video, please usiangalie tu video bila kusubscribe. Jamani, kwani kusubscribe ni nini? Ni gharama? Bure tu unabonyeza tu maneno subscribe, unaendelea kunifuatilia hapa basi. Sio kwamba unalipia au kuna pesa unakatwa hapo au kuna nini. Huelewi sehemu ya subscribe, muulize mtu mwingine pembeni. Nataka ni subscribe hii channel, niwe nafuatilia hivi vitu. Nina binti yangu na mdogo wangu na mtoto wa dada yangu anatafuta kazi, na mtoto yani na mtu ambaye najua nafasi hii itamfaa, mpe asikilize video hii, usibaki nayo mwenyewe, mpe na mwingine asikilize, ili tuondokane na haya maneno ya kusema oh, mimi unajua nimekaa tu hapa, mimi sijui hivi. Nafasi za kazi zipo ndugu zangu, nafasi za kazi zipo, ni wewe kuwa makini na nani anakupeleka na ni sehemu gani, na ukafanye kazi hivyo tu. Nawapenda na wajali, usisahau kulike video hii, please subscribe ili tuwe wengi tuweze kujifunza vitu vingi zaidi.